Wakati tukio la mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo Abdul Nondo kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana likiibua mjadala, jeshi la polisi limeelezea jinsi tukio hilo lilivyotokea. Nondo anadaiwa kukutwa na kadhia hiyo siku ya Jumapili Disemba mosi 2024, muda mfupi tu baada ya kushuka katika kituo cha mabasi cha Magufuli jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Kigoma alikokuwa akishiriki shughuli za chama, hasa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27, 2024. Baada ya kusambaa kwa taarifa hiyo jana saa 6 mchana, msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime ametoa taarifa kwa umma akielezea tukio hilo lilivyokuwa kwa mujibu wa mashuhuda. Jeshi la polisi lingependa kujulisha Disemba mosi 2024 saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli, Mbezi Luis, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye usajili wa namba T 249 CMV aina ya Land Cruiser Range nyeupe. Ilielezwa na mashuhuda katika purukushani za ukamataji, begi dogo lililodondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vimetambuliwa ni vya Abdul Omar Nondo, ilieleza taarifa hiyo. Misime amesema kuwa ufuatiliaji wa tukio hilo ulianza baada ya kupokewa taarifa hiyo pamoja na kufungua jalada la uchunguzi. Tukio hilo limetokea likiwa limepita siku 86 tangu tukio kama hilo lilipotokea eneo la Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex jijini Dar es Salaam kwa watu wenye silaha kuingia ndani ya basi la kampuni ya Tashrifu na kumchukua mwanachama wa chama cha Chadema Ali Kibao. Wakati wadau mbalimbali ikiwamo Chadema wakipaza sauti za kumtafuta Kibao, asubuhi ya Septemba 8, 2024, taarifa katika mitandao ya kijamii zilieleza mwili wa kada huyo ulitupwa eneo la Ununio jijini Dar es Salaam, huku usoni akiwa amejeruhiwa kiasi cha kutoonekana vema. Machi 2018, Nondo akiwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM na mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP alidaiwa kutekwa na watu wasiojulikana kisha kutelekezwa wilayani Mufindi mkoani Iringa. Kauli ya ACT Wazalendo baada ya tukio hilo, naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi wa ACT Wazalendo Mbarara Maharagande ametoa taarifa kwa umma akieleza Nondo ametekwa asubuhi akitokea Kigoma alikokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongoza kampeni kwenye mikoa magharibi mwa Tanzania. Mashuhuda tukio hilo wanasema kulikuwa na purukushani katika utekaji wa Nondo iliyosababisha begi lake ndogo kudondoka. Katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala na ofisa wa harakati na matukio Winston Moga walifika mapema kituoni hapo. Walitambua aliyetekwa ni Nondo kwa sababu walizitambua nguo zake kwenye begi lililodondoka na notebook yake, amedai Maharagande kupitia taarifa hiyo. Akizungumzia tukio hilo jana alasiri, makao makuu ya ACT Wazalendo Magomeni jijini Dar es Salaam, Maharagande akiwa na wanachama wa chama hicho alitoa wito wa kuachiwa kwa Nondo. Tunatoa wito Nondo aachiwe au afikishwe kwenye vyombo vya sheria ajitetee kama ana kesi ya kujibu kutokana na kosa walilomkamatia, alisema Maharagande alipozungumza na waandishi wa habari, na kuongeza kuwa tunatoa wito kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP, pamoja na kwamba jeshi limetoa taarifa kufuatilia Nondo aachiwe au afikishwe kwenye vyombo vya sheria aweze kujitetea kama ana kesi ya kujibu na kutokana na kosa alilokamatiwa. Ameeleza watu waliomkamata walikuwa wamevaa kiraia huku wakiwa na gari pamoja na pingu. Na tujikumbushe katika matukio ya nyuma, hivi karibuni katibu wa umoja wa vijana Chadema Bavicha wilaya Temeke Deodeti Soka na wenzake wawili Jacob Mlai na Frank Mbise Walitoweka tangu Agasti 2024, huku kiongozi wa Chadema wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa Diodis Kipanya naye inadaiwa alitekwa. Wote hao mpaka sasa hawajulikani walipo. Mbali na hao, raia wengine zaidi ya 80 wanadaiwa kutoweka na baadhi yao kuuawa na wasiojulikana kama ilivyoripotiwa Agasti 2024 na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Wito wa uchunguzi kuwabaini wahusika na kuundwa tume ya kijaji inayochunguza matukio yote kwa jumla umekuwa ukitolewa na wadau wa haki za binadamu, wanasiasa na wanaharakati nchini. Wakati tayari Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ilishaanza uchunguzi wa matukio ya namna hiyo. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kusalia katika kurasa zetu ili kupata undani wa taarifa zetu. Baki nasi.